يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب.
Lakini kwa sababu hizi tatu wakazitaja zile sababu hizo tatu nilizozitaja. Sababu ya kwanza ni kwamba sisi tunafungua muasasa kwa ajili ya hija.
Tulichokizungumza mwanzoni kwamba huyu kaanzisha taasisi kwa ajili ya anataka kutafuta pesa kwenye taasisi, watu wakaja juu, la sana, mnamwonea cheo sisi. Haya, taasisi yetu ambayo ilikuwa kwa ajili ya kuhifadhi misikiti, leo imekuwa taasisi ya mahujaji. Sasa lile lengo hasa la kusema kwamba kuhifadhi misikiti liko wapi?
Na taasisi nyingi zimekuja kuwafarikisha Waislamu, na taasisi nyingi zimekuja kuwafarikisha Waislamu.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء.
Hakika wale ambao wamegawa dini yao ikawa makundi makundi, wakanu shia, wakawa makundi makundi, lasta minhum fi shay, wewe Muhammad si katika wao kwa lolote.
Sisi tulipata dharura fulani ya uadui na muungano kwa sababu madrasa yetu kweli tukasajili taasisi.
اصبر على الفقر، واصبر على الأذى، حتى على الأذى من الحكومة، حتى على الأذى من الحكومة.
Sisi tulipata dharura fulani ya uadui na muungano kwa sababu madrasa yetu kweli tukasajili taasisi kwa dharura hiyo.
Huyu amefungua taasisi ili ajitafutie pesa.
Na tunaona watu wapate hizo pesa wafanye mambo yao. Haya, kwa nini tusifanye?
Tayari na maana hesabu ikakaa vizuri, kila kichwa dola 500.
Na ilivyo hasa huwezi kukosa kwa kila kichwa kimoja dola 500. Utapata dola zako 500 vizuri kabisa.
اصبر على السني يا أيها السني، واصبر على الفقر يا أيها السني، واصبر تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. اصبر على الفقر.
Haya, tuseme dola 300,000 umezitumia kwa ajili ya usafiri na chakula na kila kitu kwa mahujaji, hajapata dola 180,000 ambayo zaidi ya milioni 200 wagawana wenyewe. Si ndio vile tumesasa hivi kama tunajua.
Laiti ingebaki kwenye fuga kuku ingekuwa ni aula kuliko hii.
Si masala kufikiria sio kufuga bata, sio kufuga kuku. Kuna namna ya kuweza kupata pesa nyingi.
Na katika bango la taasisi yake juu kuna ndege ya Air Tanzania, nimeleta vizuri moja hiyo. Ile ndege imepita juu ya Kaaba na chini zimepigwa picha za watu wakizunguka Kaaba. Jamani, hiyo taasisi ya nani? Ya Qasim Mafuta. Je, yale waliokuwa wanayakataa mwanzo kwa ushahidi huu walikuwa wanakataa kwa dhati, wale walikuwa kadhab? Kadhab. Qasim Mafuta dajjal min ad-dajajila.
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Ayuha as-sunni, ewe sunni, shikamana na huu mwenendo, asikughuri yoyote ukaachana na mwenendo huu.
Na taasisi nyingi zimekuja kuwafarikisha Waislamu, na taasisi nyingi zimekuja kuwafarikisha Waislamu.
وأن يبتعدوا عن أسباب الفرقة.
Na wajiweke mbali na kila sababu ya kuleta umakundi na kuleta farka. Kila sababu watu waiweke mbali inaleta farka.
Na kama kuna hoja.